Karibu katika kipindi cha Jiandae Jijue na Laka.
Yes, habari jioni mahali popote ulipo. Majina yangu ni Lawrence. Welcome to LTV Show. Our main aim ni kueducate society na kueducate vijana. Haswa hii time yenye kuna crisis sana Kenya. Watu wamemaliza shule, kila mwaka watu wana graduate, kila mwaka, na wenye wako kwa ofisi ni wazee, hawataki kutoka kwa ofisi. Sasa lazima tutafute mbinu na venye tuta survive, venye vijana wata survive, because at the end of the day, hata tu complain, hata tufanye nini, lazima tukue mahali penye tunaweza kuwa stable, kusimamisha familia zenye zinakuja, kusimamisha familia zenye zishaanguka nyuma. So it's the purpose and the reason tumeingia kwa duka ya our sister here, ili pia atuambie kunaenda aje kwa ground. Habari ya jioni.
Nzuri sana.
Karibu sana.
Thank you.
Tumekuambush lakini pole, will forgive us, eh.
No worries.
Yes, unaweza tuambie majina yako kindly?
Majina yangu ni Charlene Mwende.
Yes.
Yes.
Asante sana. Sasa Charlene, how are you able to set e-business now that unajua mtu akianza business kama hii lazima akuwe ako na mahali source iko na source yenye sio kidogo, kwa sababu hapa una buy stock, hapa unalipa hii nyumba, hapa bado unajilisha, hapa bado unajivisha. How are you ulikuwaje able to start business kama hii?
So apparently it didn't happen overnight.
Yep.
Nilianza kuuza kwa vibanda na kuna wakati nilikuwa nauza kwa streets whereby nilikuwa naenda natandika, and from that it's where nilipata finances. Also kuna hii kutafuta pesa na other sources like online posting, hata kama hizo vitu sina.
Yes.
So that's where I got the income and also microfinances from where you save alafu unaomba mkopo.
So hii ilianzia tu mbali, si ati imeanza juzi.
Imeanzia, it started from 2016.
2016 is around 9 years kufikia saa hii.
Ndio.
So venye umeona si ati ameanza saa hii na ameanza kitambo, it means it's a process. Sasa ukijipeana you must give yourself to a certain process na hakuna kuruka process, ndio?
Yeah, you trust the process.
Mtu hawezi ruka process.
Yeah.
Sasa saa hii kuna watu wengi venye nimeanza, watu wengi wamegraduate na wazee hawataki kutoka kwa ofisi. Right now kuna vitu mingi sana zimekuja kama kwa social media zina interfere na kuinterrupt vijana sana. Tunakuwa na maandamano, tuna fight, tunafanya nini, but at the end of the day lazima tuput kitu kwa meza, hata kama tutapiga kelele na bado hakuna mtu atakuja kutusaidia. So lazima tujitume.
Tujitume.
Sasa hebu ongelesha hawa vijana wenyewe wamelala, anaamkia movie, anakunywa chai kwao, jioni anakula kwao, usiku ni movie na kuongea na girlfriend na kuibia mzazi kuku kuenda kuuza ili arekebishe girlfriend. Hebu ambie namna gani mtu atajituma ili waamke kwa usingizi.
Okay, me I'll start by saying hakuna kuchagua kazi.
Yeah.
The moment you start kusema mimi ni graduate, kuna hii kazi siwezi fanya. Apparently pia mimi ni graduate, nilifanya social work and community development, but I came to realize hakuna mtu ameniwekea job huku nje.
Yes.
As far as I don't have connection na sina hizo funds za kupeana ndio nipewe kazi, nilibidi nianze from somewhere.
Yes.
So you start from somewhere. You don't have to have a lot. The little you have, use it. Kama saa hii hata kama hauna hiyo pesa, you have that smartphone, it should help you earn. Angalia kwa mtandao, enda kwa soko, the markets we have Eastleigh, we have Kamukunji. Go socialize with those people, wakuweke kwa groups zao, they post things for you, you post them, you repost them and you sell them. Unaanza from somewhere.
Yes.
You don't have to have a physical shop. Pia pesa kidogo kidogo unaweza zungusha, you can hawk. Actually pesa ziko kwa streets. What people don't know, pesa haziko kwa duka. Out there, wenye wao watu nadharau, wao watu wa smoky, they have a lot of money.
Huku mahali watu wanadharau.
So we jitume tu na usichague kazi. That's all I can tell them.
Yes.
Yeah.
Venye umesikia, don't use your phone kwenda kuwatch movie mingi sana. We have heard very well kutoka kwa mwenye ameanzia chini kukuja juu. So trust the process kabisa and God will bless you. Thank you very much. Meet in the next video.